Waligani mtazamaji wa Davin Media na mimi ni David Crown. Leo tumekuletea taarifa kuhusu usajili wa wachezaji mbalimbali na makocha hapa Bongo. Na tukianza na klabu ya Yanga huko Jangwani, wao taarifa ya kwanza inasema kuwa klabu ya Yanga ipo kwenye hatua ya mwisho mwisho katika kumsajili beki wa FAR Rabat Henoki Inonga, kwani wamemalizana mazungumzo na mchezaji huyo, lakini pia wamemalizana na timu ya FAR Rabat na tayari wako kwenye hatua ya mwisho mwisho katika kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Hii ni kwa ajili ya kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi katika klabu hiyo kwa ajili ya msimu unaoanza. Na tukisalia hapo hapo Jangwani, tunakuta taarifa kuhusu kocha Romain Folz. Imeripotiwa kocha huyo yuko mbioni kujiunga na kikosi hicho cha Yanga kwa ajili ya kuweza kukinoa zaidi kwa ajili ya misimu ya kimataifa, lakini pia na msimu wa NBC Premier League msimu unaoanza. Naam, ifahamike kuwa amekuja kushika nafasi iliyoachwa na Maulid Amdi ambaye aliondoka mwisho wa msimu huu na kuiachia Yanga kombe. Naam, taarifa nyingine katika klabu ya Yanga inamhusu Khalid Aucho. Taarifa kuhusu Khalid Aucho inaeleza kuwa Khalid Aucho huenda akashindana na waajili wake hao Yanga, kwa maana ya kwamba Yanga katika mazungumzo yao wao inaonekana wanahitaji mchezaji huyo acheze mwaka mmoja, huku mchezaji huyo Khalid Aucho akihitaji miaka miwili. Naam, hiyo imeleta mtafaruku ambao umeleta sintofahamu na kusababisha Khalid Aucho kutohitaji mkataba na klabu hiyo ya Yanga. Naam, tukiendelea na klabu hiyo ya Yanga, beki wa Yanga Dickson Job tayari amekwisha maliza mkataba wake na timu hiyo, na kwa sasa inasadikika kuwa kuna asilimia kubwa ya mchezaji huyo kuondoka klabuni hapo katika klabu ya Yanga mara baada ya kupewa ofa nono na vilabu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania. Naam, tukielekea huko Msimbazi, katika viwanja vya Msimbazi tunapata taarifa inazohusu kuwa rasmi Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameondoa ama ameiondoa klabu ya Simba kwenye bio yake ya mtandao wa kijamii ya Instagram. Hii inaonyesha kuwa tayari ni mchezaji huru na bado hajasaini mkataba na waajiri wake wa zamani ama klabu yoyote ile. Na mpaka sasa Simba na wanahitaji kuongeza mkataba wa mchezaji huyo, lakini bado hawajaliweka wazi jambo hilo kwa sasa. Tukiachana na watani hao wa jadi, tunaelekea katika taarifa kuhusu Azam FC. Azam FC wamemalizana na mchezaji kutoka katika klabu ya Maniema ya nchini DRC Congo, anajulikana kama Jafet Kitambala. Jafet Kitambala amemalizana na matajiri yao wa Chamazi FC, kanamaanisha Azam, kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kikosi hicho kuelekea katika mashindano mbalimbali, huko klabu hiyo ikiwa inajiandaa kushiriki katika michuano mikubwa ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Naam, ni hao katika siku ya leo. Mimi ni David Crown na hii Davin Media. Endelea kusubscribe, follow, like, share na kucomment katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube. Asanteni sana.